Nataka nisimama hapa nipinge Mr. Malala kwanza. Malala amepotoka kabisa, Mr. Speaker. Kama Malala anaongea ukweli, kama wabunge wenzangu wanaongea hapa, wanasema ati Malala ameongea ukweli. Malala, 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 sikia saa hii, enda iba, ungeimba kura ya 2022 ukuwe gavana, saa hii Barasa angekuwa gavana pale Kakamega. Mbona hukuiba yako? Kama unasema wewe mwenyewe ulikuwa huko ndani unajua kuiba, mbona hukuiba? So Malala umepotea kabisa. Na ndio, for your information, IEBC iko na watu qualified ambayo wanajua kufanya kazi yao kwa free and fair election. Kama election iliibiwa Malala, na wewe ndio ulikuwa ukiiba, mbona hukuiba yako kwanza, Mr. Speaker?
Kuna swali.
Naomba nikuulize mbunge mwenzangu, kwani Malala ndo mtu wa kwanza kutuambia kura iliibwa? Ni MP wangapi wamesema watafanya ukarabati ya 2027? Kwani kufanya ukarabati ni kufanya nini?
Thank you sana, Mr. Speaker. Ni kama mbunge mwenzangu hajaelewa ya kwamba Malala alisema wenye wameiba kura wako nje ya serikali. Hakusema wanakuwaga wanafanya ukarabati. Amesema yeye mwenyewe wako nje na kina Gachagua na wanaibaga kura. Bunge power. Ama ni uongo? Si alisema hivyo jana? So Malala ajui kenye alisema, na Malala anajaribu kuhusia uoga wa Kenya kama sisi.
Bunge power. Mimi watu wa serikali msituambie, lazima tuwauzie uoga na tutawauzia hadi nyinyi wenyewe mjue ni one term. Juu kama mwenye ulikuwa na yeye ametuambia yeye alisaidia, yeye alisaidia, si tutamwamini jameni, si ndio?
Mbunge, we mbunge, ulikuwa na swali au kitu hii yako?
Ni point of order, na nataka kuambia mbunge mwenzangu aache kumislead members. Juu sisi kama opposition tushajipanga na ni one term, si ndio? Naomba nikuulize, kufanya hujanijibu, kufanya ukarabati ni kuiba ama si kuiba?
Hata mbunge mwenzangu anajua jibu. Ukarabati hakuna mahali iliandikwa ati ni kuiba. Ukarabati unacheza KPM. Wewe cheza hapa, patia mama mambo empowerment, patia vijana pale empowerment. Serikali inafanya kazi, my friend. Hiyo ndio ukarabati tunafanya. So Malala kama haelewi ukarabati, asiende mahali ajui kila kitu empowerment inafanywa. Ukarabati hakuna kwa katiba yetu inasema ati ni corruption. So Mr. Speaker, I hope my time is not interrupted, Mr.
Swali.
Speaker. Thank you so much.
Mbona unaogopa swali langu? Honorable Mheshimiwa Koech, mimi nakuuliza vizuri hivi. The last campaign ya 2022 election, Mheshimiwa Moses Kuria alisema kwamba wale waliiba kura kwa upande ya Ruto wakati huo, na wakati huo tulikuwa tunakubaliana kwamba Ruto alikuwa opposition. So akasema hata hii 2022 tutapanga, na kweli matokeo ilitokea venye ilitokea. So pia Moses Kuria, yani Cleophas Malala alikuwa ni national secretary ya UDA former, amesema kitu walifanya. So unataka kutuambia kwamba Moses Kuria, yani Moses Kuria na Cleophas Malala ni wasimu ama wajui kitu wanaongea?
Thank you sana, Mr. Speaker. Melissa TV iko hapa, subscribe. Melissa TV iko na hair kila kitu hapa live. So subscribe Melissa TV na ulike. Mr. Speaker, wacha nijibu mbunge mwenzangu. Mbunge mwenzangu hajaielewa ya kwamba Moses Kuria amekuwa serikali zote. Hajai kosa serikali. So hakuna mahali Moses Kuria anaweza ongea akiwa nje ya serikali kama Malala vile anasema ati ako nje na anajua kuiba. Hakuna. Kama uko na evidence niambie. Hakuna. So Kuria anaongeaga maneno yake akiwa ndani ya serikali. So kama hata kuna watu wanajua kuiba zaidi ni serikali, sio Malala. Sawa. So lakini saa hii kama sisi wa Kenya tunaomba siasa ambayo tunapiga Kenya saa hii, tunaomba Wakenya wote waregister kama voters, voters wa kuvote na wajue ya kwamba hakuna time yangu bwana, si ilikuwa balaa. Okay, Mr. Speaker, Time yangu imeenda vibaya na wamenikulia tu time, sio kupenda kwangu. So Mr. Speaker, bunge power, naomba niongelelee Malala kwanza, ameanguka na angeiba yake kwanza, hiyo tukubaliane, kama anajua kuiba kabisa, na alikuwa secretary general wa UDA na alijua kuiba, angeiba yake. So kama hakuiba yake asituambie, na hiyo hatutaki uwizi. Number one, Mr. Speaker, about drugs abuse. Drugs, Mr. Speaker, tuanze kwanza kama sisi kama wazazi tunakosea, Mr. Speaker, na tukubaliane hiyo. Corruption starts from us. Hai start kuanzia serikali, inaanzia sisi. Sisi wenyewe tukiua hapa chini maneno ya corruption, drugs hatutapata, Mr. Speaker, na hiyo story yote hutawahi sikia drug abuse. Na for your information, kwa watu wanasema ati serikali hii ndio drugs imekuwa mingi kila mahali, kuteka nyara watu, wale watu wa kupigwa ngedha, haijaanza leo, imeanza kitambo, so haijaongezeka saa hii, Mr. Speaker. Saa hii hata tunateremsha kidogo ambao mnaona serikali inafanya. Thank you sana, Mr. Speaker.
Yes. Bunge power. Bunge power. Mimi sijakuja hapa kutetea serikali ama kupinga serikali, ni kusema ukweli. Ndaenda point number one about drug abuse.